Masanja Television.
Karibu sana mtazamaji wa Masanja TV, naitwa Evans Job Evans Kazi, na hizi ni taarifa ambazo zimetufikia hivi punde baada ya habari zisizo rasmi kuhusu mazishi ya mwili wa mchungaji Gertrude Rwakatare. Hatimaye serikali pamoja na msemaji rasmi wa upande wa marehemu wametoa tamko juu ya lini na namna shughuli za mazishi zitavyokuwa.
Msisitizo hii taarifa ya mazishi ya Mheshimiwa Dr. Gertrude Rwakatare Bishop yatakuwa siku ya Alhamisi katika viwanja vya kanisa. Na kama jinsi alivyosema, kumekuwa na taarifa nyingi ambazo zinapita mitandaoni, lakini familia na kanisa la Mlima wa Moto, bunge na serikali wamekuwa na mikutano ya mara kwa mara kujadili swala hili, na tunashukuru ya kwamba serikali pamoja na bunge na familia zimefikia mwafaka na kwamba na kanisa kwamba mazishi yafanyikie hapa. Hivyo mazishi yatakuwa siku ya Alhamisi, kwenye siku ya Alhamisi. Kesho tutaweza kuwapa taarifa ni saa ngapi. Na kutokana na janga hili kubwa ambalo limeikumba dunia hivi sasa kutoka nchi za mashariki ya mbali, magharibi, ugonjwa wa corona 19 umezuia mikusanyiko, na kuna tamko rasmi la serikali ambalo limetoka mikusanyiko iweze kuzuia, na sisi kama kanisa la Mlima wa Moto tumekubaliana na swala hilo. Hivyo tutakuwa na watu wachache watakaowakilisha na wengine wote wataweza kuona mazishi yakiendelea kwa njia ya mtandao, kwa njia ya redio ambayo itatolewa moja kwa moja, na vile vile kwa njia ya television itakuwa live. Hivyo utaratibu mwingine tutapeana mara hapo, lakini mama yetu Dr. Rwakatare atazikwa kwa heshima. Ningetenda kuambia mitume wote na manabii na wachungaji wote ambao ni marafiki wa Dr. Gertrude Rwakatare ya kwamba wakawasambazie wengine.
Anza kupata taarifa zetu.
Masanja Television.